Hizo nyimbo, sanaa na muziki miondoko ya aina yake zikiwatumbuiza wageni mbalimbali waliofika katika ukumbi huu kutoka katika taasisi za kiufundi zaidi ya 19 zinazounganisha mkoa huu wa Magharibi, kila taasisi ikijipiga debe katika tamasha hii.
Mimi naitwa Blessed, jina imetumika stage, but my real name is Sharon Memali. Mi ningependa first of all ku appreciate ministry kuleta event host wapo FCK for real. Tumependa sana na tumekaribisha wageni wetu. On the side of our items, play tumepiga na at least I'm sure tunaweza enda mali. Then we have traditional dance kesho yenye tuko sure pia we have to do our best.
Mi natokea katika chuo cha kiufundi cha Sabatia. Niko mahali hapa Kaimosi, tumekuja kwa mashindano ya kati, wenyewe wazungu wanasema regionals. Tuko hapa tunahakikisha kwamba tumeweza kuperform. Tumefika hapa sisi kama wanasabatia, tumekuja na play na tumekuja na creative cultural dance, yani tuna ile dance ya kitamaduni na tuko na play. Mahali hapa sisi tunakuja tuko na matamanio ya kushinda, na kila mtu anapokuja kwenye michezo ana huo moyo wa kushinda.
Naitwa Rasi Osiba Oujo. Mimi ni mwanafunzi kutoka shule ama college ya Webuye West Technical and Vocational College. Mimi nina furaha sana, matumaini yangu makubwa sana ni kuwapongeza ama kuwa na ushindi kamili kutoka katika eneo la regional level na kuelekea mpaka national level.
Taasisi ya kiufundi ya Marafiki ya Kaimosi, taasisi ya kiufundi ya Webuye Magharibi inayopatikana katika kaunti ya Bungoma na taasisi ya kiufundi ya Bombay ni baadhi tu ya taasisi za kiufundi zilizofika katika tamasha hii ya muziki na sanaa ya mikoa ya kati iliyofanyika katika taasisi ya Marafiki ya kiufundi ya Kaimosi, wote wakiapa kuibuka washindi.
Tumefurahia sana being the hosts of this amazing event. Tumeinteract with so many people, with so many teams. There is a lot of talent here. Na sisi kama FCK, tuko na confidence juu bado hatuja stage dance, we have not yet staged our stand-up comedy, mime and spoken word. So we are sure with our play that we have just staged imekuwa very good and we are sure hiyo kikombe itabaki hapa.
Tuko hapa Kaimosi kwa drama festivals, tumekuja na play na dance. Tuko na matarajio makubwa sana na matamanio makubwa sana kwamba tutaenda katika next level, of which the next level is Mombasa. Tunataka tuende tujisikie vizuri huko Mombasa. Najua tumetishia wengi hapa kwa regionals yenye penye tuko hapa Kaimosi. Kila mtu anaona tu Sabatia wako wapi, lakini tunajua we are going to be the best na tumetengeneza items zetu, of which mtu hawezi sema ati tunajionea, lakini tumeunda items, tumezipolish, ziko sawa. Sasa ni sisi tu kwenda kufanya kitu inafaa kufanyika kule kwa stage.
Yote tisa kumi ni kuwa tamasha hizi hazikuwa tu za utumbuizaji pekee, bali mafunzo zaidi na ukuzaji wa talanta, huku wanafunzi hao wakiitaka Wizara ya Michezo kukaza buti, hususan kwa ukuzaji wa talanta hizi wanapotoka pale nje baada ya masomo yao.
The ministry sio tu ati si tukiperform hapa hivi tumeperform na imeisha, tukienda na show hivyo, hapana. They have to at least help us grow our talent juu watu wengi hapa ndani tumeona kuna watu wengi wanaweza act, watu wengi wanaweza dance, watu wengi they can be directors.
Kwanza ningependa kutoa shukrani zangu za dhati kwa Madam Principal Lilian. Ningependa kuambia kwamba tuna furaha na hatutakuahidi kwamba hatutakuangusha kamwe. Na ningependa kutoa shukrani za dhati kwamba kwa Ministry of Sports wamefanya juhudi sana kutuleta na ili sisi tuweze kukuza vipaji vyetu mahali kama hapa.
Ndivyo hali ilivyo katika taasisi ya kiufundi ya Marafiki ya Kaimosi, huku zaidi ya taasisi 19 zikikutana katika tamasha ya miziki ya mikoa ya kati, kila mmoja akiweza kujaza titi ili aweze kuibuka mshindi. Nikiripotia Mpakani TV katika taasisi ya kiufundi ya Marafiki ya Kaimosi, eneo bunge la Hamisi, kaunti ya Vihiga, langu jina ni Sunny Matano.